Katika kile kitabu cha Nabii Isaya alichosoma Mchungaji Malingira kwamba nijenge nyumba kupitia maono, hicho ndio kimenigusa sana. Mimi kama kijana sitaki nikae maisha yale magumu ya kuishi kwenye nyumba za watu. Yaani yale mafundisho yamenigusa sana. Kuanzia hapo nipige hatua ili na mimi niwe na nyumba yangu ili kutegemeza wachungaji wangu.
Asante, asante sana, nashukuru sana.
Imenigusa sana.
Lakini kwa yale nililolisikia live, nilichobarikiwa nacho ni kwamba kwanza, kijana unapopanga kuoa lazima uwe na kazi. Amen. Kwa sababu huyu mwanamke ni msaidizi. Kwa utakapomuoa lazima aje akusaidie kazi. Kwa sasa ukimuoa bila kazi anakusaidia kitu gani? Hamna msaidizi hapo. Amen. Kwa hiyo unapopanga kuoa, kwanza uwe na maono ya kuwa na kazi, ili utakapomleta msaidizi akute kuna kazi ya yeye kukusaidia. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru, asante.
Vikwazo vinavyofanya vijana kucheleweshewa kufanikiwa.
Ndio, ndio.
Mimi nimeelewa pointi moja kwamba fanya kazi kumtegemea Mungu.
Ah, kabisa kabisa, yes.
Nakumbuka juzi kipindi nakuja kule nilikuwa nawapa kuna vijana nawapa neno la Mungu kwamba nikawa naambia fanya kazi kuna kumtegemea Mungu kwa maana Mungu anatosha.
Mm.
Kuna kijana mwingine akawa anabisha sana kwamba anasema hakuna kufanya kazi lazima utegemee na anafanya hivi na nguvu za giza, Mungu peke yake atoshi.
Mm. Ah.
Kwa hiyo nakumbuka mtumishi hapo wa Mungu alivyosema kwamba kufanya kazi Mungu anatosha.
Yeah.
Nimekumbuka neno nililompa yule kijana, anasema haiwezekani kufanya kazi bila kutumia ndumba sijui.
Mm. Mm.
Mungu hapa kutoka kwa mchungaji Seke nimegusi sana kwa kiasi kikubwa.
Mm. Amen.
Kingine kilichonigusa ni kuhusu alipozungumza kwamba kuna zile dini nani, kuna imani za kilokole. Mtu anakuwa kama anasema tu mimi ni mlokole, lakini hana badiliko lolote. Alitaja vitu kadhaa kama uongo, fitina na mambo mengine. Unakuta mtu bado anaishi na mambo kama hayo na ujanja mwingi. Kwa hiyo akazungumzia kwamba kitu kipya alichokuwa anakisema ni kwamba anazungumzia kubadilika kikamilifu, kwamba mtu abadilike kabisa, aokoke moja kwa moja. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi vimenigusa sana.
Nimekuwa nikisema moyoni mwangu kwamba hili jambo mbona ni gumu sana, ni kama kwamba siwezi, lakini anashukuru sana maneno ya kunitia moyo ambayo yanatoka kwa watumishi wa Mungu, lakini pia hadi watu wa kawaida kabisa ambao hawajaokoka wanatamani kwamba waone nikimtumikia Mungu.
Mm. Amen.
Naisikia sauti ya Mungu hadi kupitia kwa watu wengine. Kwa hiyo kwa somo ambalo amefundisha Bishop Jeremia, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nimeona kuna mwongozo ambao unaupokea na nafikiri mpaka mwisho wa mafundisho yake naona kuna ramani fulani ambayo Mungu anataka kunifundisha zaidi ni namna gani ninakwenda kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi sana hasa ya kiuchumi.
Amen.
La pili, ninashukuru sana amefunua ukweli kwamba hata ndoa yangu ambayo tumekamilisha nafikiri wiki kadhaa zilizopita,
Mm. Mm.
amenikumbusha kipengele cha namna ya kujenga mahusiano, na kwa kweli hata namna ambavyo nimekutana na mke wangu kwa mara ya kwanza tulivyokuwa tunajenga mahusiano, kusudi kubwa lilikuwa ni utumishi, na kwa kweli alinihakikishia kwamba yuko tayari na ataambatana na mimi katika huduma.
Mm. Mm. Makofi kwa huyu mama pia.
Kwa hiyo nimeiona nuru na nimepata moyo, na kwa kweli ninao ujasiri kabisa ninapozungumza hapa kwamba mbele yangu kuna njia ambayo imefunguliwa, iko wazi. Amen.
Nashukuru.